Naam, mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu na unaye wewe unayefuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale, nikupongeza kwa sababu umekuwa moja kati ya wana wa familia ya Mayo TV Afrika. Basi wakati huu utakuwa nami Dr. Tobias, Dr. wa magonjwa ya wanawake. Mpenzi mtazamaji wetu, wewe ambaye unayefuatilia kwa ukaribu sana video yetu hii au masomo yetu haya, kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache comment, ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumeziupload kwenye channel yetu hii, channel pendwa, channel ambayo inatoa elimu na burudani na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Mpenzi mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, naomba niingie kwenye point moja kwa moja. Baada ya kuwa umesubscribe na kulike, lakini pia na kushare, naomba niingie kwenye kipengele kingine ambacho ndicho kilichosababisha tuweze kuleta somo letu hili la leo. Leo tutazungumza namna au tutakufundisha kwamba hauna haja tena ya kutoa mimba ikishaingia. Hauna haja ya kutoa mimba ikishaingia, bali unaweza ukafanya au ukafuata njia zifuatazo. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi hiki cha Afya ya Jamii, nimesema kutakuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Naomba tuende sambamba, unifuate vizuri ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nilichokuletea kwa wakati huu na majira kama haya. Kwa kawaida wasichana wengi hasa walio na uwezo wa kushika mimba ambao wanasoma au hawajaolewa wamekuwa wakijihusisha sana na matukio ya kutoa mimba mara kwa mara bila kufikiria athari za kutoa mimba kwa uzito zaidi. Athari hizo ni pamoja na kuweka maisha hatarini, kuharibu kizazi, kujiweka katika hatari zaidi ya kupata maradhi kama yale ambayo yanakuwa ni ya saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia wakati mwingine unaweza kushtakiwa na nchi kwa kosa la kuua pamoja na kuharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Machaguo ya kuzuia mimba kwa vijana walio masomoni au kusubiri kwa wakati unaofaa imekuwa ni tatizo kubwa, lakini imekuwa ni jambo ambalo ni gumu kwa sehemu. Vijana wanatiwa moyo ili kwamba waweze kusubiri, hasa kupitia watumishi wa dini mbalimbali na walezi au wazazi wao. Ingawa hata serikali ina sheria zinazopendekeza umri sahihi wa kujihusisha na ngono. Wewe kama kijana unaweza kuamua binafsi kusubiri muda mwafaka na kuwa na mtu sahihi. Kusubiri hakutakuweka salama na bila wasiwasi wote wa kuambukizwa magonjwa yanayoenezwa kwa njia ya ngono. Kuwa salama hakutakufanya kukazia malengo yako ya maisha yako ya baadaye. Maamuzi ya kusubiri wakati unaofaa hakutakufanya wewe au hakutakufanya mihemuko ya ngono kupotea, bali takubidi kukazia fikra za mambo ya msingi katika maisha yako badala ya kuwaza ngono au kuwaza ngono salama. Ndugu yangu ambaye unayefuatilia kipindi hiki, kama ni mara ya kwanza basi kufungua channel yetu hii, usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Niseme tu kwamba nina maana kwamba kutumia njia ambazo zinazopunguza uwezekano wa kupata mimba au magonjwa ya ngono licha ya kupata virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba VVU, endapo mihemuko itakuzidi na ukashindwa kusubiri wakati unaofaa wa kuanza ngono, ni bora kujilinda wewe, ni bora kujilinda wewe mwenyewe. Na kama basi washindwa kujilinda wewe na mwenzi wako kwa kutumia kinga, na maanisha mpira, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ambayo itakayokukinga usipatwe na ujauzito na magonjwa ya ngono ikiwemo VVU. Wakati huo huo hutumika kama njia ya uzazi wa mpango. Vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango, ikitokea umefanya ngono bila kinga, hasa kwa mtoto wa kike ambaye hukuwa unatumainia au hukuwa ukitumia njia za uzazi wa mpango, naomba nikushauri kwamba tumia vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango ili kuzuia mimba isiyotarajiwa, ingawa vidonge hivyo havitasaidia kupunguza hatari ya maambukizi ya VVU. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji unayefuatilia kipindi hiki kupitia chaneli yako ya Mayo TV Afrika, kama basi ni mara yako ya kwanza, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia usisahau kushare, usisahau kulike. Mawazo yako, maoni yako ni ya msingi sana, ili kwamba tuweze kuendelea kukuletea elimu mbalimbali. Naomba niendelee kwa kusema kwamba vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango ni vidonge vya uzazi wa mpango ambavyo ni vya aina kuu mbili. Vidonge vyenye kichocheo viwili vitwavyo estrogen na progesterone, na vidonge vyenye kichocheo kimoja tu cha progesterone. Vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango vipo vya aina tofauti tofauti, lakini pia hata nguvu yake inatofautiana. Kuna dawa ambazo zinazopaswa kutumika ndani ya masaa 72 ambayo sawasawa na siku 3 baada ya ngono isiyo ya lazima au isiyo salama, na kuna zinazopaswa kutumia ndani ya masaa 120 ambayo sasa na siku 5, yani ndani au baada ya ngono isiyo salama. Aina zote za vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango hufanya kazi ya kuzuia mimba kwa kuzuia kitu ambacho tunakiita kiutaalamu ni overeshaji au uboreshaji, ambapo huzuia au kuchelewesha yai kutoka kwenye kokwa ambao kiutaalamu tunaita ni follicle za grafu zilizomo katika ovari. Katika hali zisizotarajiwa, cha kushangaza ni kwamba mabinti wengi au wachache wanaweza kuwa wamebakwa na watu wasiofahamu hali zao za afya. Ikiwa umetokewa na hali hiyo, ni vizuri tafuta ushauri wa daktari wa tiba haraka sana. Katika hiyo unaweza kumeza vidonge vya dharura ndani ya masaa 72 hadi 120 tangu ulipofanya ngono ili kuzuia mimba. Pia daktari anaweza kupima VVU na kupa vidonge vitakavyo kukinga na VVU ikiwa haijulikani hali ya VVU ya mbakaji. Vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango vinaweza kutumika kabla ya ngono isiyo salama kama una hofu na njia ya uzazi wa mpango unayotumia sasa. Kama unaenda likizo, hutoweza kupata vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango. Ni vizuri ukamuuliza daktari wako au muuguzi ili upate taarifa kamili kuhusu kutumia vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango kabla ya ngono isiyo salama. Baada ya kutumia vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango, ikiwa hedhi yako itachelewa zaidi ya siku 7 au ni nyepesi ya muda mfupi sana, ni vizuri uweze kuwasiliana na mimi au daktari yote ambaye yupo karibu yako au mtaalamu wetu wa afya ili uweze kupima mimba kwanza. Lakini pia athari zinazojitokeza mara kwa mara baada ya kutumia vidonge vya dharura ya uzazi wa mpango ni pamoja na maumivu ya tumbo, kuumwa kichwa, hedhi kubadilika badilika, lakini pia wakati mwingine unaweza unatokwa na matone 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 fulani hivi, lakini wakati mwingine unaweza kujihisi uchovu na kuumwa. Sasa athari zinazojitokeza kwa uchache ni pamoja na matiti kujaa na kuuma, kizunguzungu na kutapika. Na niseme tu kwamba ni busara sana kuwasiliana na mhudumu wa afya ya uzazi ikiwa utapatwa na dalili zisizo za kawaida. Lakini pia kitanzi kinaweza kuwekwa kwenye uterus organ ambamo utungu wa mimba hupokelewa na kustawishwa ndani ya masaa 120, yani siku 5 baada ya ngono isiyo salama au siku 5 kabla ya ovuleshaji. Kitanzi kinaweza zuia yai kurutubishwa na mbegu ya kiume. Kwa hiyo wanawake chini ya 1% wanaotumia kitanzi ndio wanaweza kupata mimba. Kitanzi ni kifaa kidogo sana chenye umbo la T kilichotengenezwa kwa plastiki na kopa. Kifaa hiki huingizwa kwenye uterus au kwenye kizazi ambamo utungu wa mimba hupokelewa na kustawishwa na mtaalamu wa afya mwenye utaalamu huo. Kifaa hiki kinafanya kazi kwa kuzuia yai kurutubishwa na mbegu ya kiume ambayo maarufu tunaita ni manii. Kuna njia au kuna aina nyingi za vitanzi. Aina mpya zinakopa zaidi na zina ufanisi zaidi ya 99%. Wanawake chini ya wawili kati ya wanawake 100 wanaotumia aina mpya kwa zaidi ya masaa 5 ndio wanaweza kupata mimba. Vitanzi vyenye kopa kidogo vina nguvu kidogo ukilinganisha na vyenye kopa nyingi, ila bado vinaweza kuzuia mimba. Ikiwa umefanya ngono isiyo salama, niseme tu kwamba kitanzi kinaweza kuwekwa ndani ya siku 5 baada ya ngono isiyo salama na kuweza kuzuia mimba. Ni njia madhubuti ya kuzuia mimba kuliko vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango. Pia hakiingiliani na dawa zingine. Unaweza pia kuamua kukiacha kama njia yako ya uzazi wa mpango. Mara nyingi wanawake wengi wanaweza kutumia kitanzi kwa kuingiza ndani ya uke, na wale ambao hawakuwahi kushika mimba, wanaonyonyesha na wenye VVU, mtaalamu wa afya ya uzazi anaweza kukuuliza juu ya historia yako ya matibabu ili afahamu kama kitanzi kinakufaa au aweze kuelewa mahali pa kuanzia, ili kwamba kisha kwamba anakupa tiba au kinga iliyo bora. Kwa hiyo kwa kumalizia zetu ni kwamba athari za kutumia kitanzi ni chache, ila mtu anaweza kupata maumivu, maambukizi ya njia ya mkojo na kizazi. Kama utatumia kitanzi kama njia yako ya uzazi wa mpango, kitafanya siku zako za hedhi kuwa nyingi zaidi, pamoja na kutokwa na hedhi nyingi na maumivu zaidi. Kama unahisi vibaya au maumivu baada ya kuweka kitanzi, kutumia dawa za kutuliza maumivu zinaweza kutumika kupunguza tatizo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi hiki cha afya ya jamii ya mwanamke, ni vizuri ukajizoeza kutumia vidonge hivi ambavyo ni maarufu kwa jina la P2 au morning pill. Vidonge vya morning pill ni vidonge ambavyo vinapatikana kwenye maduka ya dawa. Vidonge hivi unaweza kuvitumia au unaweza kumeza baada ya tendo la ndoa ndani ya masaa 72. Kwa hiyo hata kama utakuwa kwenye siku zako, hii P2 itaweza kusaidia mimba haitaingia. Kwa hiyo utakuwa umekuwa mtu ambaye yupo salama kabisa. Endapo haujanielewa kwenye maelezo yangu, weka komenti yako hapo chini na mimi pia nitakuja nifanyie kazi. Namba yangu ya simu nimekwisha kuitaja. Tuma maoni yako, weka maswali yako, na sisi tutakuja kuyajibu Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Baada ya kusema hayo, nikuombe usisahau kusubscribe, usiache kushare, usiache comment. Hapo chini kuna maneno ambayo yameandikwa subscribe. Yabonyeze maneno hayo. Ukishayabonyeza itatokea alama ya kengele. Ikitokea alama ya kengele, maana yake ni kwamba utakuwa umejiunganisha na sisi kwa ajili ya kupata elimu na mafundisho mbalimbali ya afya. Lakini pia kama utakuwa na maoni yoyote yaweke. Lakini pia kama kuna somo ambalo ungependa tuweze kuendelea, Kulileta kwako au tuweze kufundisha zaidi, usiache kuweka maoni yako hapo chini, na sisi tunaahidi kwamba kwa uaminifu tutakuja baada ya kufanya utafiti, tutakuja kwa ajili ya kukupa majibu ya maswali ambayo huenda yamekuwa magumu sana juu ya maisha yako. Tupo hapa kwa ajili ya kusaidiana, tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana. Kumbuka, elimu haina mwisho. Baada ya kusema hayo, nikutakie uwe na wakati mzuri. Asante kwa kuchagua kutazama channel ya Mayo TV Afrika, channel namba 1 Afrika Mashariki, channel ambayo inapendwa kwa sababu ni channel pekee ambayo inayotoa elimu mbalimbali ili kwamba kuhakikisha kwamba wananchi wanapata afya, wanapata uzima, wanapata amani. Hayo ndiyo makusudi yetu kutoka channel yetu ya Mayo TV Afrika. Ulikuwa nami Dr. Tobias wa channel ya Mayo TV Afrika. Asante kwa kutupenda. Asante sana.